Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sharif Majini International. Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii tumeweza kuona baadhi ya klipu ambazo mmoja kati ya waganga maarufu hapa Dar es Salaam ambaye anatambulika kama Tabibu JJ Mwaka, ambaye amekuwa akifanya katika vipindi mbalimbali vya TV na radio katika nchi yetu ya Tanzania, akiwa anashutumu na kuongea maneno ya kudhalilisha, maneno yenye kebehi na maneno ambayo hayafai katika jamii ya Kitanzania. Manake kama ni mtu ambaye mwenye heshima, ni mtu ambaye unajihisi kwamba unaheshimika na unajihisi kwamba una hadhi na unajihisi kwamba ni kiongozi katika taasisi fulani, kwa maneno na klipu ambayo huyu bwana anayetambulika Tabibu JJ Mwaka amewakosea sana Wakristo na Waislamu. Katika klipu ile alipokuwa akiiweka, akaambatanisha na picha ya Fadhilatu Sheikh Alhadi Musa Salum, ambaye huyu ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Ili uwe shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ni lazima mufti akuridhie, baraza la ulama taifa likuridhie, na elimu yako pia iridhike. Sasa unapomchafua au unapowachafua viongozi wa kidini na ukamwataki kwa kuweka picha yake na ukafanya editing, maana yake ni mtu ambaye umekusudia kumchafua mtu, umekusudia kumdhalilisha mtu, umekusudia kumharibia mtu CV yake na cheo chake ambacho anaheshimika katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu wa Tanzania, sasa hivi Tanzania unapotaka ufanye jambo ukiliongea katika jamii ya mitandao, basi jambo lile linaenea haraka zaidi, hasa unapotaka kuongea katika uchafu wa kumchafua mtu na kumwelezea mtu mabaya yake. Ndugu yangu JJ Mwaka, kwanza tuna maovu yako mengi mno ambayo hayawezi kusemeka, maovu ya kila namna, tena mabaya yaliyopitiliza. Nataka niamini kwamba kipindi kile ulipokuwa ukipambana na waziri wetu wa kipindi kile, naibu waziri Kigwangalla, alipokuwa akizungumza ukweli juu yako kwamba huna taaluma, huna uwezo, kituo chako hakina mamlaka ya kuhudumia watu, tulikuwa tukihisi kwamba wengine labda ulikuwa ukionewa na Kigwangalla. Lakini sasa tunaamini kwamba kweli JJ Mwaka huna taaluma ya kazi yako, na haswa mtu ambaye unajifanya kwamba unatibia zaidi wazazi, unatibia zaidi watu mifuko ya uzazi sio iliyoharibika, homoni haziendi vizuri. Nasema Juma Mwaka, tuna maovu yako mengi mno ambayo sasa wakati na muda wa kutaja maovu yako yamewadia. Kabla hatujataja maovu yako, kwanza JJ Mwaka, na mambo matano nataka nikueleze. Kwanza, unatakiwa umtafute baba yako halisi ni nani. Jambo la kwanza, mtafute baba yako halisi ni nani. Jambo la pili, inatakiwa ueleze dawa zako ambazo unazozitoa zinatibu maradhi ya uzazi. Je, ni kweli dawa hizo zinatibu maradhi ya uzazi? Na wale watu unaowatoa katika TV wanaotoa ushuhuda, tunazo taarifa za uhakika kabisa kwamba wale wamama huwa unawapanga. Wale wamama unawapanga ili wajieleze kwamba wao wamezalishwa kweli na waume zao, kwamba dawa zako za nguvu za kiume na dawa zako za uzazi zinafanya kazi. Tunazo taarifa hizo za uhakika kabisa, na mpaka maeneo ambayo unayoenda, na kuna waandishi ambao wewe umekuwa ukiwalipa ili waweze kupromoti taarifa zako jinsi gani unavyotibia uzazi. Tunajua kwamba huo unaofanya ni utapeli na ni uongo, na hakuna dawa ambazo wewe unazozitoa za uhakika, ila unafanya utapeli kwa Watanzania, kwa sababu Tanzania ni shamba la bibi. Kwa hivyo umeona ni sehemu ya kupiga, lakini Watanzania wanakuangalia. Kwanza, dawa zako sio za ukweli. Lakini pili, Dr. Mwaka, tunazo taarifa za uhakika kabisa vitendo unavyovifanya kwa baadhi ya wateja wako wanaokuja ofisini kwako, ambao kwa asilimia kubwa Hata mimi naweza nikazungumza, washakuja kwangu wateja wengi mno ambao wanatoka kwako, vitendo ambavyo umekuwa ukiwafanyia, na baadhi yao gharama kubwa za dawa ambazo umekuwa ukiwatajia mgonjwa bila ya 300,000 mpaka 600,000 hajatibiwa kwako, wakati hata Muhimbili kwenyewe watu hawatibiwi namna hiyo. Hizo dawa wewe unatoa nchi gani mpaka unawatibia watu kwa gharama kubwa kiasi hiko? Dawa 300,000 mpaka 400,000. Kama huna 300,000, 400,000, 500,000 hujatibiwa kwa Dr. Mwaka. Na dawa zenyewe za uongo unazitoa Kariakoo hapo kwa wauza madawa tunazo, na mpaka sehemu unapoenda kuchukua dawa sisi tunajua. Ndugu yangu Dr. Mwaka, labda nikueleze CV ya shekhe wa mkoa uliyemtaja. CV ya shekhe wa mkoa uliyemtaja sasa hivi anakwenda zaidi ya mwaka wa 15 akiwa katika kiti cha ushekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, na ndiyo katika mashekhe wa mkoa wa Dar es Salaam aliyepandisha hadhi na heshima na mkoa na Waislamu wakaonekana na akaleta umoja baina ya dini zote. Mashekhe wangapi wa mkoa wamepita hapa katika mkoa huu wa Dar es Salaam? Amepambana na watu wa kila namna ambao wamejaribu kumchafua kwa kila namna, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyeweza kufanikiwa kwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, anawasaidia watu, na ni mtu mwenye huruma, na ni mtu mwepesi sana. Ukimuita katika shughuli yako yoyote, akaja katika shughuli yako na akakusaidia. Haangalii kwamba mtu huyu ana cheo, ana uwezo, ni mtu wa namna gani. Shughuli yoyote, msiba wowote katika mkoa wa Dar es Salaam huwa achagui. Lakini pia CV yake, sehemu yoyote katika shughuli ya kiserikali, anapokuwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wa Dar es Salaam, ni lazima shekhe wa mkoa awepo. Shughuli yoyote, iwe ya kimahakama, iwe shughuli ya namna gani, hiyo ni CV ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ndiye mwenyekiti wa kamati mbili za amani. Kuna kamati ya maridhiano na kuna kamati ya amani, ambapo yeye ni mwenyekiti na ndiyo kiongozi, anaongoza wachungaji wakubwa, tena wakubwa kabisa, ambao hata majina yao hatutaki kuwataja. CV yake Dr. Mwaka huikuti hata kidogo, hata chembe. Wewe endelea kuuza dawa za wanawake, endelea kuuza dawa zako za utapeli za wanawake, endelea kuwaongopea wanawake. Na la kama unataka kuwa mchungaji tuambie, na la kama unataka kuja kuwa kuitwa sharifu uanze kugawa, kusoma dua, kuombea watu dua, umeona kwamba CV yako imeshuka, taaluma yako imepotea, sasa hivi huna mamlaka tena ya kuwahudumia kina mama. Unapoingia umeingia choo cha kike. Mimi nakueleza mapema, tafuta namba ya shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, mpigie kwa siri, nenda kamuombe radhi, futa kauli zako, kwa sababu hivi ninavyokuambia, unapotaja cheo cha shekhe wa mkoa, unapotaja cheo cha kiongozi wa kidini, hawa sio wale mashekhe wa miaka ile unaowajua wewe. Hawa mashekhe wa safari hii au wa kipindi hiki ni mashekhe wenye hadhi ambao wanapendwa na viongozi wetu wa serikali, ambao wanapendwa na Waislamu, ambao wanafanya mambo makubwa sana. Unapomchafua basi ujue umechafua Waislamu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili, ukae ukijua kwamba shekhe wa mkoa ni shekhe mwenye familia yake yenye maadili ya dini, mwenye watoto aliyewasomesha dini, wanasoma dini, wanasoma katika vyuo mbalimbali. Unapomchafua mtu, kumbuka JJ Mwaka, watu wanajua upigaji unaoupiga katika nchi yetu ya Tanzania toka umeanza katika kazi yako ya utabibu. Sasa Wizara ya Afya tunaiomba kupitia Mama Ummy Mwalimu, kwa sababu Mama Ummy Mwalimu umefanya kazi na BAKWATA. BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam umefanya nayo kazi, umefanya kazi na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam hawezi kukujibu, sisi tutakujibu wewe. Wewe ulipoenda kufanya mahojiano na yule dada, na umekuwa na tabia ya kufanya mahojiano na yule dada na kuzungumzia kwamba eti mtu anaweza akaombewa kwa mchungaji au akatoka akaenda akaombewa kwa shekhe, kwamba Muislamu anaweza akaombewa na mchungaji. Shekhe akasema hilo jambo haliwezekani, kwa sababu Wakristo wanaamini msalaba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sisi Waislamu tunamwamini la ilaha illa Allah. Haiwezekani. Wakristo tutashirikiana nao katika amani, tutashirikiana nao katika kuijenga nchi, tutashirikiana nao katika majumba yetu kuishi pamoja.
Tunakula nao, tunaishi nao, tumepanga nao, ni watu wetu wa karibu. Lakini linapokuja swala la imani, hebu niambie Dr. Mwaka, pale Bazebazeba Kigoma au Ujiji Mwanga, umesoma kwa shekhe nani? Mashekhe wote wa Kigoma tunawajua. Wewe umesoma kwa shekhe nani unayemjua wewe, ambaye amekufundisha dini akakwambia kwamba ni ruksa Muislamu kwenda kuombewa na Mkristo? Hakuna ruksa hiyo. Hakuna ruksa hiyo Muislamu kwenda kuombewa na Mkristo. Alafu unasema oh, hao wachungaji na mashehe huenda Mwenyezi Mungu asiwakubalie zaidi. Aya, wewe Mwenyezi Mungu anakukubalia kwa lipi, ambaye unatamka katika vyombo vya habari kwa uchafu mkubwa unaofanya wa kudhalilisha kina mama ambao umewaoa, unalala nao kitanda kimoja? Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii waliopita akiwemo Suleimani ameoa wake wengi, Nuhu na nani, hawajawahi kulala na wake zao kama wewe unavyofanya hivyo na kutamka katika vyombo vya habari. JJ Mwaka, tumeshafanya mimi na wewe kipindi katika TV moja kwa miaka mingi sana. Taarifa zako tunazo, usifikirie hatukujui. Maovu yako tunayo tena mengi mno, na tunaweza tukayataja mpaka serikali yenyewe ikakutia mbaroni na usitoke. Kamanda Maliro, mzee wetu, tunakuomba wewe ni mcha Mungu, fuatilia sana hizi taarifa za kuchafulia wana watu kwenye vyombo vya habari. Sisi upuuzi huu hatutaki, na huyu Dr. Mwaka atafute kazi ya kufanya, kama uganga umemshinda arudi hata kwao Kigoma akauze mawese. Lakini tunakuomba kazi ya kumchafua shekhe wa mkoa na mashekhe wengine na wachungaji, tutakula sahani moja na wewe mpaka utajuta na utaiona Dar es Salaam chongo. Mimi maoni yangu ni hayo, ukiyapenda yachukue, ukiyachukia yachukie, na wala unisaidii chochote, ila nimekufikishia ujumbe, lakini utashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.